Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naomba nijazie pale ambapo alipoishia katibu wetu. Kanzu zenu tumechelewa kuwapatia kwa sababu ya wale washonaji walikuwa wana kazi nyingi, hivyo jana tulivutana tukakubaliana kwamba watatupatia Jumatatu jioni na nyinyi Jumanne muje muzichukue insha Allah. Usimtume mtu, njoo mwenyewe upime. Unajua mafundi cherehani kanzu 70 inawezekana ubinadamu ukapita kanzu yako ikawa kidogo wakakosea vipimo. Tutaangalia pale kama kuna ambaye kanzu hii inamtosha unampa, ambaye wewe saizi yako anayo anakupa. Ikishindikana basi siku hiyo hiyo tunawatafutia usafiri, tunawapeleka kule, tunawaambia bwana, kanzu yangu umekosea bega, umekosea sehemu fulani, hapo hapo warekebishe. Kwa hiyo umuhimu wa uwepo wenu ni mkubwa sana. Na nitoe bishara njema tu, kanzu hizi ni za kwenu moja kwa moja, mpaka majoho tumeamua tukupeni moja kwa moja. Yuko mwamba moja Mbagala alisema, shekhe, tukifunga ndoa yale majoho tuachieni kidogo tukatambie nyumbani. Mwamba wa Mbagala yule nishamuona kavaa kiremba kama changu. Kwa hiyo jamani, viremba ni kiremba cha kwenu, kanzu cha kwenu, na pamoja na joho. Yaani hapo kitoka Al Hikma haurudishi kitu. Kwa muje muvichukue juma ngapi? Jumanne, mkavipige pasi vizuri, mkavifukize vizuri. Alafu saa 1, yani asubuhi kishamka alfajiri 12, piga chai yako ushibe kabisa. Saa 1 asubuhi tukutane Al Hikma kwa ajili ya kuwavalisha vile viremba. Mko wengi, tunataka wote mvae sare pale viremba, mpendezi. Siku ya Jumapili yenyewe, siku ya harusi. Tukimaliza kuwafungisha pale na hakika mpaka saa 2 tushafika, kutoka saa 1 mpaka saa 2 tunaelekea ukumbini. Tumeelewana jamani eh? Na ninajua mtakuja na magari yenu. Sidhani kama siku hiyo utapanda daladala na ile kanzu utaichafua, au sio? Hata kama una kampani yako unaweza kusindikiza pale katika hao watu watano na gari lako, unashuka pale, unaingia pale Al Hikma, mnaandaliwa vizuri, afu tunaondoka kwa pamoja. Tukiingia pale ukumbini, tunaingia pale kwa mstari mmoja, tumependeza, tunafanana sote, au sio? Haya, lengine katibu amesisitiza sana kuhusu mawalii. Naomba nitoe bishara nyingine njema. Vyeti 70 vya ndoa pia tunabeba sisi. Siku hiyo mtaondoka na vyeti viwili. Kila bwana harusi anapewa vyeti vingapi? Cha kwako una saini pale pale mbele ya umma, na cha mkeo unampelekea nyumbani, atasaini upande wa saini. Mnabaki nazo kama kumbukumbu. Vyeti sasa hivi ni takriban 50,000. Piga 50 mara 70 utapata karibia milioni 3, au sio? Karibia milioni 3. Tumeelewana jamani eh? Lengine muhimu, kwa kuwa mabibi harusi leo tumewapata kwa asilimia kubwa, ni vema katibu na kamati tukimaliza hapa mabibi harusi watoe idhini zao kabisa, ili Jumapili tusitafutane. Nasemaje? Kwa hiyo hapa mnaweza mkaondoka nyinyi, tukimaliza wao wanabaki na timu yangu, mtakaa hapa juu. Haya, wa kwanza aje hapa. Haya, wewe wa nani? Mimi ni mama Sheghele wa fulani bin fulani. Unatoa idhini? Naam, natoa idhini. Sawa jamani eh? Tusitafutane. Jumapili utakuwa wewe ushapamba pamba, uonekane ushavurugwa na shughuli nyumbani huko, au sio? Na wale ambao hatutowapata hawapo kwa leo, basi lazima muache namba zao za simu ili tuweze kuwasiliana nao kwa namna moja ama nyingine. Mabinti, wazazi wenu wa kiume, kama yupo atakaipata dharura, hakikisheni atume mwakilishi, atume wakala wake, kwa sababu ndoa ya Kiislamu haiwezi kufungwa bila ya idhini yake. Kama yeye hayupo, anatuma wakala. Wakala anafungisha kwa niaba ya nani? Ya mzazi. Kuliko pale sasa, maanake tunawaita majina siku hiyo ujue, kumi kumi.
Mabwana harusi wafuatao wasogee mbali, wasogee mbele, fulani na fulani na fulani mpaka wa 10. Alafu nakutana na mashehe 10, mnaangaliana, ndoa inafungwa pale na mawalii wanakuwa pembeni pale. Sasa binti, mwambie babako kwamba hii pengine ni harusi yako ya kwanza, na hata kama sio ya kwanza, mwambie ndio harusi ya aina yake, haijawahi kutokea, usiniangushe, nenda kajisemea mmoja wenu wa harusi ya kimataifa, na nyinyi mabwana harusi mabibi harusi wa kimataifa. Na tunatoa nafasi ya mabwana harusi wawili. Baada ya harusi watapewa neno la kuongea mbele ya watu. Ile mzee wa kimataifa lazima awepo yule. Maana nimeona anakaribisha watu nyumbani kwake, ikapigwe mpunga kimataifa. Sasa kama bado ni wa kimataifa atakaribisha pale mpaka mgeni rasmi, twende tukitoka hapa njoo ukale mpunga kimataifa. Au sio bwana? Ni siku ya furaha. Kwa hiyo mtachaguliwa, ambaye anajiona ni msemaji mzuri pia anaweza akatoa, baba na mimi naweza kusimama mbele ya watu nikawakilisha wenzangu. Kwa hiyo mabinti, chonde chonde. Wako watu wametuvunja moyo Al Hikma Foundation. Wanaume niliwaambia, mnakumbuka? Wakasema hii shughuli ni ngumu Sheikh Kishki, huiwezi. Hapo utatapeliwa, watatokea watu ambao hawana cha kuoa, watatengeneza mchongo, watatengeneza mchumba feki, baba mkwe feki, watatengeneza mpaka mshenga feki, hela zako zitaliwa na siku utaona utafungisha ndoa. Na mimi nataka tuwafanyeje? Tuwakate kauli, tufute kauli yao. Muje nyote na mawalii wenu waje wote. Insha Allah. Tuko pamoja jamani eh? Haya, mabinti nafikiri kina Shekiza mtachukua nani zao. Na nyinyi Jumanne mtakuja kuchukua kanzu, kiremba, joho pamoja na kadi za 5 za upande wa kikeni, 5 upande wa kiumeni. Nadhani ni tamani hilo na washukrani. Sasa tumalize jamani, muda umeenda sana.